Leo tutakuwa tuna ujumbe wetu ambao tunakwenda kujifunza katika neno la Mungu. Tuna kichwa chetu cha somo ambacho tunaweza kujifunza siku ya leo, Jumapili ya leo, kusambaratisha mipango ya maadui zetu. Kusambaratisha mipango ya maadui zetu. Neno la Mungu linasema, adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Neno la Mungu linasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Kila mtu ana maadui zake ambao hawataki kuona unafanikiwa, hawataki kuona unapiga hatua. Na leo nataka tubezi sana kwenye kuzuia, kwenye kufanya nini?
Kuzuia.
Ndio maana tuna kichwa cha somo ambacho kusambaratisha. Kufanya nini?
Kusambaratisha.
Kufanya nini? Kusambaratisha. Yaani inamaanisha kwamba hiyo ninachozungumzia kusambaratisha, wamekaa watu watatu hapo wanapanga mabaya, wanapanga nini?
Mabaya.
Kabla yale mabaya hawajaanza, hawajaruhusu aje kwako, unawatokea pale unawasambaratisha, kila mmoja anakimbia kivyake. Yaani ndio pointi yangu kubwa. Ndio nini?
Ndio pointi kubwa.
Yaani sio tupigane na adui tayari ameshakuja, ameshafanya nini? Panakuwa pana kazi. Kwa hiyo nataka leo tunataka tubeze sana kwenye habari ya kuzuia, ya kufanya nini?
Ya kuzuia.
Ya kufanya nini?
Kuzuia.
Ehe, ya kuzuia. Nataka nikwambie kwamba mfano mmoja tu mzuri kibibilia, mfano mmoja mzuri kibibilia, tunaweza tukatolea mfano kwa Yusufu. Hebu sema tena Yusufu. Sema kama una umekula. Hebu sema tena Yusufu.
Yusufu.
Amebeba chakula, amebeba nini?
Chakula.
Amebeba nini?
Chakula.
Chakula mkononi. Na wakati anawatafuta wale ndugu zake akapotea. Wakati amepotea akamkuta bwana mmoja alikuwa anaokota kuni, anaokota kuni. Akamuuliza bwana, nani ulikuwa unatafuta ni ndugu zangu bwana? Akasema nimewasikia hapo wanaenda Doswe. Akasema nimewasikia hapo. Akasema basi jamaa akaelekea. Basi wakati amebeba chakula chake anakwenda, wale ndugu wakamwona toka mbali. Walipomwona wakaanza kufanya mashauri kwamba jinsi gani, anasema bwana ndoto yule anakuja, yule, yani ndio hiyo sasa mipango, ndio nini?
Mipango.
Ndio hiyo mipango sasa. Bwana ndoto yule anakuja, yule anakuja, anasema tufanye, anasema tumuue, alafu tuangalie ndoto zake zitafanya nini, zitakavyokuwa. Ila huyu jamaa aliyebeba chakula hajui chochote, hajui nini. Sasa ndio maana hata wewe hapa saizi wewe hujui chochote kinachopangwa hapa, lisali moja hapa mbele hujui. Sasa Mungu yeye anajua, ndio maana ameleta neno lake ili usambaratishe, alafu ile mipango iparalyze, alafu wewe utembee kifua nini? Utembee kifua mbele. Ndio nia kubwa ya Mungu siku ya leo. Siku ya nini? Siku ya nini? Siku ya leo. Yaani wewe huyu umekaa hapo, umerelax, lakini kumbe kuna watu ambao wanapanga kesho waibe kwenye kibanda chako. Waibe nini? Ila wewe hujui. Wewe nini? Wewe nini? Hujui. Lakini wewe umekaa hapo, umekaa hujui chochote, kumbe watu wanapanga kesho, tayari wanaandaa hata tayari wanaandaa toyo, wanaandaa nini? Toyo ambayo utakayopanda, wakati jamaa anakwenda tu hivi, anakwenda huyo nani unashangaa ameenda kulipalamia nini, ameenda kulipalamia lisikania, amelipalamia nini? Lisikania. Linaushangaa limewakunja kunja wote kule kule, limewakunja nini? Naye unaweza kumlaumu yule, naye tu alikuwa ajui, ila ametumika nani, yani wale waliokuwa wamepanga ile mipango wakawa wanaangalia ni nani wanaweza kumtumia. Wanaweza kufanya nini? Wakaanza kuangalia, anaanza kuangalia, anaanza kuangalia, anasema tutamtumia fulani. Wanaambia tutamtumiaje? Tutang'oa fuse. Tutang'oa nini? Tutang'oa nini? Kwa hiyo unaendeshwa na mtu ambaye fuse wamefanya nini? Zimefanya nini? Yaani anashindwa kupata taarifa kwamba kuna gari ile mbele itakuwa ni hatari. Zile taarifa zinakuwa nini?
Hazipo.
Hazipo. Unaambia ina maana huoni? Nashangaa hivi imeshafika pale. Imeshafanya nini? Kwani wewe ukija kufuatia hata ajali kwenye magari, si unakwambia kwamba dereva alikuwa ana overtake. Kwa mfano?
Ana overtake.
Sio tunaelewa maana ya nani kama ana overtake? Yaani ina maana amehama ule upande ule wa kwake, ameingia upande mwingine ili aliwahi ile gari la pembeni yake awe mbele yake, au ni?
wa kwake, Awe mbele yake.
Lakini sheria inaruhusu overtake, inaruhusu kufanya nini? Ila uangalie kwamba Ile kule mbele hakuna gari, au gari ile inayekuja nitaweza kuiwahi mpaka nirudi upande wa kwangu. Ndio kinachotakiwa. Unajua nini? Sio kwamba tu unasema hivi mpaka hamna gari mbele. Kunaweza kuwa kuna gari mbele inakuja, ila kwa mahesabu kwamba nitakimbia hapa, nitamvuka bwana na nitarudi pale, hatutakutana na yule bwana uso kwa uso. Sasa shetani anachokifanya pale, anamuingia yule bwana, akimuingia wananyofua fuse, wananyofua nini? Kwa hiyo wewe unaanza kujua sasa, hivi jamaa ile gari iko karibu namna hii, yeye ana overtake, ataweza kweli? Ataweza nini?
Kweli.
Kwa hiyo yeye jamaa anakanyaga ile button mpaka nini? Mpaka mwisho ile ya mafuta. Kwa hiyo anachanganya, unaweza kusema Yesu, Yesu, lakini kumbe inatakiwa udhibiti mapema, udhibiti nini?
Mapema.
Udhibiti nini? Usike tu pa! Ndio maana ukianza kuoja nakwambia mimi nilishtukia tu tuko chini. Mimi nilishtukia tu nani, kama nani, kama nani mkwaruzo hivi. Nikishtukia nani baadaye nimekuja kushtuka niko hospitalini. Niko wapi?
Hospitalini.
Niko wapi? Niko wapi? Sasa ni mipango ya shetani. Mipango nini?
Ya shetani.
Wewe unajuaje kwamba je, hilo gari ambalo linaandaliwa na wewe unatakiwa uwemo?
Mungu atusaidie.
Sasa hujui. Sasa ndio maana leo Mungu analeta hili neno lake ili tufanye nini? Tusambaratishe hiyo mipango ili mwaka wa 2023 unamaliza elfu mbili na ngapi?
Amen. 23.
Unamaliza bila kutoka kidole, bila kutoka kucha, bila kutoka jicho, bila kutoka kidole, bila kutoka nywele, bila kutoka nini? Bila kutoka nini? Yaani hivyo hivyo ulivyo, hivyo nini?
Amina.
Hivyo hivyo nini? Hivyo hivyo nini? Unavuka ukiwa nini?
Salama.
Ni salama. Hebu sema tena salama. Hebu sema tena salama. Hebu sema tena salama. Hebu sema tena salama. Jipigie makofi, jipigie makofi. Unajua ni mbaya sana, ni mbaya sana ni kwamba umezaliwa kitu ulikuwa nacho alafu baadaye kinapotea. Nataka nikwambie ni asili sana. Unafanya nini? Unafanya nini? Yaani una miguu saizi yote, una miguu nini? Yote. Alafu kesho inaposhukutwa watu wanaandaa mpango ukatike mguu. Ukatike nini? Mguu. Unaanza kutumia nani? Kamguu kamoja kana kwa kipisi kana nini? Kana nini? Kana nini? Alafu unatumia fimbo. Nataka nikwambie kwamba ili ukae vizuri unatakiwa ukutane na mtaalamu mzuri kweli atakaye kutengeneza kisaikolojia. Lakini vinginevyo unaweza kupunguza siku za kuishi. Kwa nini unapunguza siku za kuishi? Kwa sababu unasema ningekuwa na mguu wangu ningeenda mahali fulani. Lakini sasa tayari ukifikiria ile labda wakati ule ikifika mahali wa kula ukianza kufikiria namna ya kwenda chooni, nitakwenda alafu hamna choo cha kukaa pale, ni cha kile ambacho natakiwa ukaze kwanza mimi nani hii misuli ukaze. Unaanza kufikiria unaendaje, unaanza unakwenda unaendaje, tayari inaanza kusumbua nini? Inaanza kusumbua akili, inaanza kusumbua nini? Hebu sema leo hii wala sio kesho, aliyopanga mipango mibaya juu ya maisha yangu, hiyo mipango yao naisambaratisha, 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 naisambaratisha. Leo nasambaratisha kila mpango mbaya wa kishetani juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya watoto wangu. Nasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Nasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Nasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa, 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 nakataa. Nimefuta hiyo mipango yenu kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Mtu anakuangalia tu jinsi ulivyopendeza, anasema huyu amependeza sana. Sasa tufanye nini? Tumharibu sura. Tumharibu nini? Tumharibu nini? Sura. Sasa unaanza hii ndio inaanza sasa mipango. Inaanza nini?
Mipango.
Mipango tutaharibu sura yake kivipi? Anza kufikiria. Unasema ngoja tumpe dharura, tumpe nini?
Dharura.
Dharura. Ulikuwa umetaka kula kabisa, kila mtu anakuambia njoo chukua hela yako, njoo chukua nini? Na unaona ukifikiria yule jamaa ni msumbufu kweli kweli. Ina maana ukimpa dakika chache anaweza kubadilisha mawazo. Akabadilisha Ukimwambia nitumie pesa anakwambia bwana njoo uchukue pesa yako, mimi sitaki habari ya makato makato, habari ya nini?
mawazo. Makato makato.
Inabidi umuite sasa yule jamaa watoe jamani.
Watoe.
Basi mmemwita yule bwana na kwenda tu na nani umekaa pale, wewe akili yako unafikiria nini? Hela. Hata ufikiri nani usalama, kwa ufikiri hicho unafikiria nini? Hela. Mmekwenda tu kidogo jamaa amenya break kwa ghafla. Amenya break nini? Kwa ghafla.
Wewe unashangaa wewe mwenyewe unamvuka mpaka yule jamaa unapita juu yake pale unatangulia mbele. Utangulia nini? Unaenda unaisiliba hiyo sura yako kwenye nani? Kwenye ardhi unaisiliba nini? Kwa unashangaa umeipiga pasi sura, umeipiga pasi nini? Umepiga pasi sura. Kwa hiyo unapona hivi, lakini sura yako imefanya nini? Imefanya nini? Kwa hiyo unaalikwa hata sehemu nyingine unashindwa hata kwenda kwa sababu unaanza sasa kujiuliza mpaka uanze kujielezea, si umefanya nini? Umefanya nini? Umefanya nini? Si unajua na watu tena wanapoulizana maswali, eh? Sasa si ulikuwa na sura nzuri sana, ulikuwa umefanya nini? Kwa hiyo unaanza kuwa na maswali, unaanza kuwa na maswali mengi na nini? Sasa kuepusha maswali unasema asiendi. Sio nini? Sifanya nini? Sifanya nini? Na katika nani vitu ambavyo ni nani, ukikutana na mtu yani jambo la kwanza anaangalia usoni. Anaangalia mambo ya miguuni yanakujaga baadaye. Yanakuja nini? Yanakuja nini? Yanakujaga nini?
Baadaye.
Yanakuja baadaye. Lakini jambo mtu anachoanza ni wapi?
Usoni.
Anaangalia wapi? Akiangalia usoni ndo anaanza kuangalia na maeneo nini? Mengine. Lakini jambo la msingi anaangalia wapi? Kwa hiyo ukiharibika uso, na maana kila mtu atajua kwamba umeharibika. Ufanye nini? Na shetani kwa sababu anataka akutesa kwa siku zote, atengeneze hata mazingira labda tu uanguke, usielekee hivi, nani uchukue makalio, nani ataona? Usula. Unataka nini? Unataka nini? Hebu sema Baba mbinguni, leo ninatangaza kila mpango mbaya aliyouandaa huyu shetani kwenye maisha yangu, nasambaratisha, nasambaratisha. Ameniandalia mume mzuri, lakini shetani anataka apindishe, aniletee mwanaume likorofi litakalonitabisha usiku na mchana. Amekuandalia mume mzuri, amekuandalia mke mzuri, lakini shetani anapindisha pindisha. Sema nafyeka fyeka hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Sema nasambaratisha, nasambaratisha. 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 Sema fire kwa jina. Sema mpango vurugika kwa jina la Yesu. Sema vurugika kwa jina la Yesu. Sema vurugika kwa jina la Yesu. Sema nimeharibu hiyo mipango kwa jina la Yesu Kristo hai. Unajua kitu kinacholeta shida, kwamba kuna familia zingine nani, kuna familia zingine wale mababu wale wanakuwa na wenyewe wana vielele. Wanakuwa na nini?
Vierere.
Wanakuwa na nini? Hebu sema tena, wana kielele.
Vierere. Wana vierere
Unajua neno la Mungu linasema mke mwema anatoka wapi?
kwa Bwana.
Kwa Bwana. Kwa hiyo sasa unakuta Bwana ameshakuchagulia wa kwake, alafu na mababu unajua amechagua nini?
Wa kwao.
Wa kwake. Mchagulia nini? Wa kwake sasa. Sasa wale kila mmoja ana push. Anafanya nini?
Anasukuma.
Itokee. Lakini sasa wale mababu wale wanakuwa na nani? Wanakuwa na mambo yao fulani. Maana kwa Mungu wakati mwingine ukivunja kasheria kamoja unaweza kupoteza nini? Wala. Lakini kule wenyewe nani tu kwa sababu wanataka, wanajua ndo nia ya kukukamata, ndo nia ya kukuingiza kwenye matatizo. Watapambana, watampush kweli kweli, watamsukuma kweli kweli. Kesho na kesho kutwa utaacha huyu wa Mungu, utakwenda utachukua wa nani? Ulioandaliwa na babu au ulioandaliwa na bibi. Uliofanya nini?
Iliyoandaliwa
Uliofanya nini? Sasa ukimkuta huyo anakuwa ni special tu kwa ajili ya kwako. Ni special kwa nini nini?
ajili yangu.
Yaani anakutaabisha wewe, anakutaabisha mpaka unaona hii dunia ni ndogo. Unaona nini?
Dunia ni
Unaona nini? Ndio maana bwana mmoja juzi amekimbia nani? Ame nani akasema nani isiwe tabu. Kamkimbia mwanamke kaacha nyumba, kaacha nini? Kaacha kila tunasema maisha nani fulani jambo la msingi sana kuliko maisha nini?
Ya mateso.
Maisha nini? Maisha nani, maisha ya mateso, maisha nini?
Mateso.
Kwa hiyo anasema kwa kaenda ameenda kupanga, ameenda kufanya nini? Lakini sasa kama angekuwa Mungu angekuwa amemwandalia yule mwanamke angekuwa na huruma. Unaona? Yaani ndio shida ya kukosea kwenye mambo mengine, kukosea kwenye mambo nini? Hebu sema Bwana Yesu. Sema leo. Sema leo hii. Sema leo hii. Hiyo mipango naisambaratisha. Sema naisambaratisha. Sema naiteketeza. Sema naiteketeza. Sema naivunja vunja. Sema naiangamiza. Sema naiangamiza. Naifutilia mbali.
Naifutilia mbali.
Sema naifutilia mbali.
Naifutilia mbali.
Sema naifutilia mbali. Sema naifutilia mbali. Pigia Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo. Hapo nyuma, niangalieni mimi huko. Mimi na kitu cha kuambia hapa, kitu kizuri.
Amen.
Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema maisha yetu yanaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo hai.
Naendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu sana. Kwa hiyo Yusufu Mungu akamwepusha, Mungu alimsaidia, lakini wale ndugu zake walishamweka kwenye ngapi? Kwenye 18. Ndio maana wakamchukua wakamtupa kwenye nini? Kwenye birika. Wakamtupa kule, fungia kule. Umeweka kule. Wakati wanaendelea mashauri yanaendelea, tayari jamaa yuko gerezani. Wakati mashauri mengine yanaendelea. Yuko wapi? Gerezani. Wakati wanapita wale wakapata wanasema, ah, sasa kuliko tuue, si bora tuuze tu tuchukue hela tuweke, maana tukiua tunapata faida gani? Tuuze tuweke hela wapi? Mfukoni. Wakamuuza, wakaweka pesa wapi? Mfukoni. Tena Biblia inatuambia Yuda naye akaenda kumsaliti Yesu. Lakini kabla hajamsaliti Yesu, Yuda alikuwa mtu mwema tu, alikuwa mtu nini? Ndio maana akachaguliwa akawa mweka hazina.
Mwema.
Akawa ni mweka nini?
Hazina.
Akawa mweka hazina. Ndio maana hata ilipofika mahali yule mwanamke ambaye ni kahaba alipomfuta yule Yesu kwa nywele zake, alafu akampaka mafuta ya thamani sana. Yuda kijambo lilimuumiza, maana alikuwa amesomea uchumi. Amesomea nini? Akajaribu kuangalia haya mafuta ya milioni za kutosha yanatumika tu kwa siku moja. Akasema haya mafuta yangeliuzwa, si yangesaidia maskini? Ndio Yesu akamwambia, Bwana, maskini wataendelea tu kuwepo, ila mimi mko na mimi kwa muda nini? Mfupi. Kwa hiyo usione uchungu kwamba huyu jamaa, huyu mama amefanya jambo baya. Amefanya jambo nini? Jema. Kwamba ni vizuri sana. Ndio maana hata nataka kwamba wengi sana wanakuja wanasaminiwaga wakati wamekufa. Wakati wamefanya nini? Wakati wamefanya nini? Unaweza ukawa unaumwa hapo, hamna hata anayekwambia pole. Anayekwambia, lakini ukifa anasema, mimi jeneza mimi niachie. Fanya nini? Fanya nini? Hebu niachie. Mwingine anasema, jambo la usafiri wa kumtoa pale mochwari na kumleta hapa nyumbani na kwenda kumhifadhi, mimi niachie. Mimi fanye nini? Mimi fanye nini?
Niachieni.
Hilo anakuambia niachie. Mwingine anakuja anasema, mniachie mapambo. Mapambo yote mimi niachie. Maua nini? Mimi nitafanya nini? Nitagharamia pale, wanaandika tu pale, wanafanya nini? Lakini wakati unaumwa, umewambia unaumwa, hamna hata anayekwambia pole, kukutembelea wanakutembelea kwa shida. Yaani inakuwa taabu, lakini ukisha nani, hebu sema mimi nataka nisaminiwe wakati niko hai bado.
Mimi nataka nithaminiwe wakati niko hai bado.
Rudia tena.
Mimi nataka nithaminiwe wakati nikiwa hai.
Rudia tena.
Mimi nataka nithaminiwe wakati nikiwa hai.
Rudia tena.
Mimi nataka nithaminiwe nikiwa hai.
Kwa hiyo yule mwanamke kahaba alijitambua akamthamini Yesu kabla hajakwenda pale msalabani. Hajakwenda. Lakini lile jambo likamuumiza Yuda. Lilipomuumiza basi ndio majibu yale aliyopata. Lakini kwa ina maana Yuda mwanzo alikuwa ni mtu mwema. Lakini Biblia inatuambia shetani akamuingia Yuda. Hebu sema tena, shetani akamuingia Yuda.
Shetani akamwingia Yuda.
Hebu sema tena, shetani akamuingia Yuda.
Shetani akamwingia Yuda.
Yule shetani alipomuingia Yuda ndani yake, Yuda akapata wazo la kwenda kumsaliti Yesu. Akapata nini? Kwa hiyo shetani akawa anaangalia kwamba tunataka tumkamate huyu Yesu, nani tutakayemtumia? Nani tutakayefanya nini? Wakaanza kutafuta, wakaanza kutafuta, wakaona Yuda anatufaa. Yuda anafanya nini? Anatufaa. Ndio maana hata wakati mwingine na wewe unaweza ukashangaa umetumika kwenda kumsema mtu au kwenda kumtukana mtu au kwenda kufanya vitu vya ovyo kweli kweli. Ina maana shetani amekuingia na hebu sema nakataa kuingiliwa na shetani kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena nakataa, nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa, nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema leo nimetangaza hao maadui yote wanataka nifukuzwe kazi, hao maadui yote wanataka nife kabla wakati wangu, hao maadui yote wanayezuia hatima yangu, hao maadui yote wanayenichelewesha, leo ninatangaza kwa jina la Yesu, waniachie, ninawakataa, ninawakataa, waniachie kwa jina la Yesu Kristo. Sema nasambaratisha, nasambaratisha wanataka mtoto afe, wanataka mimba iharibike, ninawasambaratisha kwa jina la Yesu. Sema fire! Sema tena fire! Sema tena fire! Sema tena fire! Sema tena fire! Sema fire kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu sana. Kwa hiyo inakuwa mipango, inakuwa nini? Inakuwa nini? Mipango. Mfano mmoja mzuri, mfano nini? Mmoja mzuri. Kuna watu walikuwa hawataki mtu fulani apate mimba, apate nini? Apate mimba. Sasa basi Mungu akamsaidia akapata mimba. Akapata nini? Akapata mimba. Wakawa wanapambana kuitoa ile mimba, kutoa kufanya nini? Pambana kuitoa ile mimba, akawa anashindwa. Wakawa wanang'ang'ana kuitoa ile mimba, akawa anafanya nini? Wanashindwa. Wakasema sasa mbinu ambayo itakayotukia, tuminyeminye tumbo, tuminyeminye nini? Tuminyeminye nini?
Tumbo. Sasa yeye yuko Dar es Salaam na sisi tuko hapa Arusha, tutafanyaje? Wakaanza kujiuliza. Wakaanza kufanya nini? Sasa tutafanyeje? Kusafiri kule mpaka kumwendea kwake hatupajui. Hawezi kutukaribisha. Hawezi kufanya nini? Kutukaribisha. Sasa tufanyeje? Wakaanza kufikiria, ndio hiyo mipango sasa. Wakaanza kufanya nini? Wakasema tuweke msiba, tuweke nini? Tuweke nini? Msiba. Wakaanza sasa nani ambaye anaweza akamgusa na yeye akaweza akaja? Wakaanza kuangalia, wakaanza kuangalia, wakamwona shangazi amezubazubaa. Shangazi amefanya nini? Shangazi amezubazubaa. Basi wakaenda wakamniga, wakafanya nini? Kichawi, lakini sio hivi na nini, akafa kifo cha ghafla. Kifo cha nini? Ukijinyonga hapo unakufa ghafla, unakufa nini? Unakufa. Kwa hiyo ukamkaba akafa ghafla. Na alipopata taarifa akafanya nini? Akaja. Wewe kwenye msiba, huyo nini? Kwenye msiba. Basi hiyo wanakuangalia tu, wanakuangalia. Ziko darubini za kishetani, ziko darubini za nini? Ziko darubini za nini? Ziko darubini za kishetani zile ambazo wanatumia kufanya nini? Kuna nini? Wanatumia kuna nini? Kuangalia watoto wa Mungu, kuangalia nini? Yako na ma TV yao, yako na nini na makamera yao, yapo. Yaani wanaambao wanatumia tu kukufuatilia na kukuangalia. Basi wakamwangalia wakaona kweli amekuja. Wakafanya nini? Wakaona yule mtu kweli ameenda, amefikia nyumbani, amefikia nyumbani, alipofika nyumbani basi wanamwangalia, tayari zikategwa target, wakakaa watu kama watatu, kama ngapi? Watatu wakawa wanamsubiria. Nani wakajisogea mbele kidogo, msiba huko nyuma wenyewe wakasogea mbele kidogo, wakasogea nini? Wakawa wanamsubiria pale. Wanamsubiria, wanamsubiria, wanamsubiria. Kidogo akamwona yule anakuja. Wakaza, nani wifi, wanakumshangilia, sio amekuja, sasa nasi na akafurahi, ofwa, oh, ase, kumbe na Mungu amekujalia, na Mungu afanye. Na Mungu afanye nini?
Amekujalia.
Amekujalia. Basi hao wakafurahiana pale, wakafurahiana pale na nini? Wakaenda kwenye msiba. Wakaenda nini? Wakaenda kwenye msiba pale, wakakaa pale, wakaanza nani habari ya huzuni pale, wanapeana pole pale, habari ya huzuni pale, wanapeana pole, wanapeana nini? Wanapeana. Usiku mimba ikatoka. Mimba ikafanya nini? Mimba ikafanya nini? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba leo watu wengi wanakuwa maskini, watu wanakuwa na maisha ya shida, lakini kwa sababu wanatembea kama kuku vile amekatwa kichwa. Kama vile kwa mfano nini? Ndio maana neno Mungu linasema wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Ina maana yako macho ya kiroho, yako macho nini?
Ya kiroho.
Macho ya nini?
Rohoni.
Ambayo yale yanakujulisha ratiba yote, mipango yote inayoendelea, kwamba kuna kitu gani cha kushughulikia, kuna kitu gani cha utembeje, ukaaje, uongeje, nani umkwepe, nani usimchangamkie. Tayari hizo mambo yote yameratibiwa katika ulimwengu wa kiroho. Lakini sasa ukiwa kipofu kwa nini? Ukiwa kipofu, hebu sema tena kipofu.
Kipofu.
Yaani ndio kwamba utashangaa tu umeibiwa, utashangaa tu umepoteza, utashangaa tu umenyang'anywa, utashangaa tu unasema unashangaa nini? Unashangaa nini, kwa nini nimekuja? Anasema hatafanya jambo lolote, lazima awajulishe watumishi wake. Wewe ni mtumishi wa shetani au ni mtumishi wa Mungu?
Wa Mungu.
Kama ni wa Mungu jipigie makofi, sema nakataa kuwa kipofu mimi.
Kwa kipofu mimi.
Rudia tena, sema nakataa kuwa kipofu mimi.
Kwa kipofu mimi.
Jipigie tena makofi, sema nakataa kuwa kipofu mimi, nakataa, nakataa. Sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mtu mmoja alikuwa anaitwa, nabii mmoja alikuwa anaitwa Elisha. Alikuwa anaitwa nini? Amekaa tu ndani kule, walikuwa wanacheza bao. Wanacheza nini? Wamekaa tu pale nje wanacheza cheza bao. Akasema naona kuna mtu anakuja, ule ujio wake si haonekani. Ile alikuwa ametulia. Akasema yule mtu anayekuja mzuie, anakuja anaitaka roho yangu, mzuie. Mfanye nini? Mfanye nini?
Mumzuie.
Mfanye nini?
Mumzuie.
Sasa angekuwa hana macho, angekufa yule jamaa. Lakini kwa sababu alikuwa na macho, ametulia tu anacheza bao pale. Ametulia tu akasema kuna mtu naona anakuja, yule mtu ujio wake kama sio mzuri. Anaitaka nani? Anaitaka roho. Kwa hiyo akija mzuie. Jamaa akaingia ndani. Akaingia wapi?
Ndani.
Hakukaa pale, akaingia wapi? Kwa hiyo anasema mimi niweze. Mimi sijui nani, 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 ujinga. Nini?
Ujinga.
Basi bwana akaingia nini? Ndani.
Ndani.
Ameingia tu ndani, yule bwana amekuja na nani? Amekuja na nani hapa? Yuko wapi Elisha? Yuko wapi Elisha? Yuko wapi Elisha? Yuko wapi nani anamtafuta? Akasema hivi, nani kama chakula kijatokea hapa, na chakula kijatokea, mimi nitamrudia tena kesho. Nitamrudia nini?
Kesho.
Nitamrudia nini?
Kesho.
Kesho. Akakaa pale na akasema hivi, mimi nitakaa mpaka nani? Nitakaa mpaka nani? Nitakaa nani mpaka nani mpaka nife.
Akatoka naye bwana na nani na kipaza sauti pale, akatoka na kipaza sauti. Kesho lango la Samaria chakula, kesho lango la Samaria chakula, kesho lango la Samaria. Kazunguka mji mzima katangaza. Na alivyotangaza namna kuna njaa watu. Ndio maana bwana mmoja waziri mkuu akamwambia, wewe umechanganyikiwa wewe, hata kama mbingu zingefunguka hilo jambo haliwezekani kabisa, haliwezekani kabisa. Miaka mitatu hivi hatuna chakula, alafu unasema hivi kesho lango la Samaria kuna chakula kitauzwa, nani ataleta chakula? Lile jamaa akili ilikataa kabisa, ilikataa kabisa yule. Lakini kilichomsukuma Elisha, alinusurika kufa. Alinusurika kwa sababu gani? Alikuwa na macho ya kiroho, alimuona mtu anakuja kutoa roho yake. Bwana Yesu sana.
Amen.
Sema kuanzia leo nakataa kutembea kama kipofu.
Kuanzia leo nakataa kutembea kama kipofu.
Naye kuanzia leo Mungu akupe macho, akupe nini?
Macho, macho, macho.
Akupe nini? Akupe nini? Akupe macho. Uanze kuona, uanze kufanya nini?
Kuona.
Uanze kufanya nini? Uanze kufanya nini? Sio mpaka lijitu linakuja, linakutapeli, linaondoka, ndio unakuja unashtuka umetapeliwa. Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo
Sema macho yangu yanafunguka.
yangu
Sema macho yangu yanafunguka. Sema macho yangu yanafunguka. Sema macho yangu yanafunguka. Sema yanafunguka, yanafunguka. Pige Mungu wako makofi. Bwana Yesu apewe sana.
Amen.
Sema adui wa mtu.
Adui wa mtu wa nyumbani mwake, wa nyumbani mwake, wa nyumbani mwake.
Sema ni wa nyumbani mwake. Sema tena ni wa nyumbani mwake. Sema tena ni wa nyumbani mwake. Sema nawasambaratisha na kuwakatilia mbali wote kwa jina la Yesu Kristo. Sema naharibu mipango ya maadui. Sema naharibu kwa jina la Yesu. Sema kila tarehe ya ubaya, sema naisambaratisha. Kila mipango ya ubaya, sema naisambaratisha. Waliopanga kesho, waliopanga kesho kutwa, sema nasambaratisha kwa jina la Yesu. Sema afi mtu hapa. Sema ninaishi hii, sema ninaishi, naishi. Nasimulia matendo makubwa ya Mungu. Natamka kwa jina la Yesu. Hata wale wanaotufuatilia hata kwenye mitandao ya kijamii, natamka huko huko walipo, natuma nguvu, anza kukataa pamoja na sisi. Sema afi mtu hapa, naharibu tarehe za ubaya, naharibu mipango ya ubaya. Leo natamka iharibike. Sema sambaratika, sema sambaratika, sema sambaratika, sema sambaratika, sema sambaratika, sema ninaharibu hiyo tarehe ya ubaya, hiyo mipango yao. Sema haribika kwa jina la Yesu Kristo. Iko mipango ya kuharibu ndoa, kuharibu nini? Kuharibu nini? Wasema wale watu wana nani? Nani wanapendana, wanafanya nini? Wanapendana. Sasa tufanye nini? Wanaanza kuweka nini? Mipango. Yaani hakuna jambo linalotokea baya kwako bila kuratibiwa, bila kufanya bila kufanya nini?
Kuratibiwa, kuratibiwa.
Bila kuratibiwa. Wanasema hatujaona machozi yake muda mrefu, tufanye nini? Afiwe. Afanye nini? Hatujaona machozi, hatujaona kabisa. Anakufa kufeje? Wanaanza kutengeneza mipango. Wanaanza kutengeneza nini? Wanaanza kutengeneza nini? Mipango. Kwa hakuna kinachotokea kwa mtu bila kuwa na mipango. Hebu sema tena mipango. Hebu sema tena mipango.
Mipango.
Sema ninaisambaratisha hiyo mipango yao.
Naisambaratisha hiyo mipango kwa damu ya Yesu.
Naisambaratisha mipango yao kwa jina la Yesu.
Rudia tena.
Naisambaratisha mipango yao kwa jina
Naisambaratisha hiyo mipango yao kwa damu ya Yesu
Sema tena.
la Yesu.
aliye hai. Naisambaratisha hiyo mipango yao kwa jina la
Naisambaratisha mipango yao kwa jina la Yesu.
Sema tena.
Yesu aliye hai. Naisambaratisha hiyo mipango yao kwa damu ya Yesu.
Naisambaratisha mipango yao kwa jina la Yesu.
Hiyo sema yako ni kama hujui, hujui unachokimaanisha. Hebu ambaye anajua aseme kwa aseme.
Naisambaratisha mipango yao kwa jina la Yesu.
Naisambaratisha hiyo mipango kwa damu ya Yesu aliye hai.
Wewe unaleta mawazo wakati wenzako wanataka wakuue, wewe unaleta mawazo. Unaleta nini? Unaleta nini?
Mawazo.
Hapo ni kukodoa macho kabisa, unaambia kwamba wewe na wewe na wewe na wewe, hiyo mipango yenu kwangu haita nani? Nairudisha kwenu kwa jina la Yesu Kristo.
Narudisha kwenu
Narudisha nini?
kwao.
Nairudisha nini? Huyu anayepanga niende kwa mganga, sema hiyo mipango inasambaratika yote kwa jina la Yesu. Sema inasambaratika, inasambaratika. Aliyosema nitaona, sema anaona mwenyewe. Sema anaona mwenyewe, anaona mwenyewe. Sema anaona mwenyewe, anaona mwenyewe. Sema anaona mwenyewe, sema anaona mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo hai. Tufungue katika kitabu cha Yeremia, kile kitabu cha Yeremia sura ya 18, tutaanzia mstari wa 18 mpaka ule wa 23, ila kama mimi sijafika wewe utamalizia. Wewe unayeandika andika mpaka Yeremia 18 na mstari wa 18 na kwa nani mpaka ile 23. Mimi naweza nisifike kule. Nataka tuangalie, tujifunze vitu fulani hapa kadhaa, ili tuangalie kwamba kumbe maadui wanakuwa ni watu, wanakuwa nini?
Watu.
Ndio maana Yesu akasema adui wa mtu ni nini? Ni wapi? Kwani mbwa anaweza kawa ni nani? Anaweza kawa nani? Nani? Anaweza kawa ni mtu wa nyumbani mwako. Mbwa anaweza kawa ni mtu wa nyumbani mwako. Anasema adui wa mtu ni wale wa adui wa mtu ni wale wa anaweza akawa si wa nyumbani mwako, lakini anakufahamu vizuri. Ukiona mtu amekuja kukutapeli anakufahamu vizuri.
Hawezi kutapeli bila kujua. Ukiona mtu amekuja anaanza kupambana na lazima anakujua vizuri. Anaanza kufanya nini? Wewe utapambana mtu Dar es Salaam hata umjui ukoje ndani utapambana naye. Lakini mpaka upambane naye ni mtu unamjua nini? Mtu ambaye anaweza akapambana naye, rafiki yako, jirani yako, ndugu yako, mfanyakazi mwenzako, ndio hao watu wanaweza kupambana na nini? Au mtoto wako anaweza kupambana akasema hivi nataka utajiri, nataka nini? Akutangulize ili awe tajiri, awe nini? Awe tajiri. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba adui wa mtu ni wa nyumbani mwake, au lugha nyepesi, adui wa mtu ni yule wa karibu, wa karibu naye. Kwamba unaona unauza sana, mtu anaona unafanikiwa, mtu anaona unafanya hivi, basi anaanza kuandaa mizengo, anaanza kuandaa mipango ya kupambana. Hebu sema na waharibu, na waharibu. Sema tena na waharibu, na waharibu. Sema na waharibu, na waharibu. Sema hiyo mipango sambaratika kwa jina la Yesu Kristo. Sema sambaratika kwa jina la Yesu Kristo. Hebu soma.
Hapo ndipo aliposema,
Anasema hapo ndipo waliposema
njooni na tufanye mashauri juu ya Yeremia,
njooni na tufanye mashauri juu ya Yeremia,
maana sheria haitampotea kuhani,
maana sheria haitampotea kuhani,
wala shauri halitampotea mwenye hekima,
wala shauri halitampotea mwenye hekima,
wala neno halitampotea nabii.
wala neno halitampotea nabii.
Njooni na tumpige kwa ndimi zetu,
Njooni na tumpige kwa ndimi. Hebu sema tena, njooni na tumpige kwa ndimi zetu, ili tuangalie maneno yake.
tuangalie
Anasema tumpige kwa nini? Tumpige kwa nini? Tumpige kwa nini? Jamani, kinywa kinapiga. Bwana sasa. Hebu sema tena, njooni na tumpige. Hebu sema tena na sisi njooni wote hapa tuwapige maadui wa Alfa na Omega kwa ndimi zetu. Tunawafyeka, tunawafyeka ambao hawataki tupige hatua, ambao hawataki twende mbele. Tunawafyeka, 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 tunawafyeka fyeka. Sema nawafyeka kwa jina la Yesu. Sema nawafyeka kwa jina la Yesu. Sema waganga wote, wachawi wote, ninawafyeka fyeka. Sema nawasambaratisha. Sema fire. Sema tena fire. Walionipiga kwa magonjwa, sema nimewasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hawa watu wakakusanyika, wakafanya nini? Wakafanya nini? Wakasema wamfanye nini? Wamfanye nini? Umeshasahau. Wafanye nini? Wampige kwa ndimi zao. Hebu sema na mimi wananipiga kwa ndimi zao. Biblia anasema wananipiga kwa ndimi zao. Kule nyumbani, hapa mjini, sema na wakata, na wasambaratisha, na wateketeza wanayetaka walete msiba, walete msiba. Sema nakataa. Sema nakataa kwa jina. Pigie Mungu wako makofi, sema nimekataa, nimekataa. Sema nimekataa, nimekataa kwa jina la Yesu. Sema hawaniwezi kwa jina la Yesu. Twende mstari wa 19. Tuone huyu jamaa anafurahia au vipi? Twende.
Niangalie Bwana, ukasikilize sauti wanaoshindana nami.
Anasema niangalie Bwana, ukasikilize sauti wanayeshindana na mimi.
Je, mabaya yalipwe badala ya mema?
Kumbe huyu jamaa alikuwa anatenda mema. Anasema je, mabaya yalipwe badala ya mema?
Maana wameichimbia nafsi yangu shimo.
Kumbe lengo lao jamaa waichimbie nafsi ya mwenzake nini? Shimo. Hebu sema kila aliyonichimbia nafsi yangu mimi shimo, kila anayenilipa mabaya, inatangaza hayo mabaya yampate mwenyewe. Sema hayo mabaya yampate mwenyewe, na kila analopanga liharibike, na kila hatua anayepiga isiendelee mbele, maana ameichimbia nafsi yangu mishimo, amechimbia biashara, amechimbia watoto wangu, amechimbia shimo. Sema natamka leo mpango wa Roho Bwana umtafute kule au mkatilie mbali kwa jina la Yesu Kristo. Sema hawaniwezi, hawaniwezi kwa jina la Yesu. Sema hao waliochimbia shimo, sema walionizika wakati bado natembea, sema leo nafufuka na wazika wao kwa jina la Yesu Kristo. Tuendelee.
Kumbuka jinsi nilivyosimama mbele zako,
Kumbuka jinsi nilivyo, anamkumbusha Mungu alivyosimama mbele za Mungu
ili niseme mema kwa ajili yao,
ili niseme mema kwa ajili yao,
nikageuza ghadhabu yako isiwapate.
nikageuza ghadhabu yako isiwapate.
Kwa sababu hiyo uwatoe watoto wao waone njaa.
Anasema sasa, kwa sababu mimi nimewatendea mazuri, Kusababisha watoto wao wapate na njaa, wapate nini? Tena kama unavyopenda kula, hatari kweli kweli. Twende.
Watoe nguvu za upanga ziwapate.
Uwatoe nguvu za upanga, yaani wakiingia vitani wawe dhaifu, wawe nini? Alafu waanguke kwa upanga, eh?
Wake zao wafiwe na watoto wao na kufiwa na waume zao.
Yaani wanawake wapate watoto wao wafe haraka haraka, alafu na ujane wapate, yaani mtu ubakie wewe mwenyewe, ubakie nini? Kwani leo unaona watu wa namna hiyo? Hebu kuna siri katika ulimwengu wa kiroho. Haya maneno yanasimama. Unafanya nini? Unafanya nini? Hebu sema Bwana Yesu. Kila anayepigana mimi. Sema kila anayepigana mimi. Natamka watoto wake waone njaa. Sema waone njaa. Hatuna huruma na maadui zetu. Sema na wakatilia mbali. Inakuandama ndio kama vile Ahabu amekwenda kwenye vita, amekwenda kwenye vita, hakuwa mtu yeyote, akafa yeye mwenyewe tu. Hebu sema Bwana Yesu, nakataa mimi hapa kuandamwa na hiyo laana nayo mateso. Sema nakataa, nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa, nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 na mstari wa 7 mpaka na ule wa 8. Lakini unaweza unaandika, unaweza kaandika mpaka 13. Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa 7 mpaka ule wa 13. Mimi nitachukua miwili tu. Nitachukua miwili tu. 28 mstari wa 7 mpaka 13. Soma.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako.
Amesema marafiki. Rudia tena msomaji, umekosea au vipi?
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako
Asema Bwana atawafanya maadui zako wainukao juu yako kupigwa mbele.
kupigwa mbele yako,
Hebu sema tena, kupigwa mbele yangu.
kupigwa mbele yangu.
Sasa usipojua kama kuna maadui, wao ndio watakupiga. Watafanya nini?
Watalipiza,
Watafanya nini? Watafanya nini?
watapigwa.
Hebu twende wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Bwana atawafanya maadui zangu
Bwana atawafanya adui zangu wainukao juu yako kupigwa mbele yangu.
wanainuka kupigwa mbele yangu. Yaani kumbe wewe tayari umewekewa, yani ni kupiga tu, ni kufanya nini?
Kupiga.
Hebu sema nawapiga, nawapiga. Sema tena nawapiga, nawapiga.
Nawapiga, nawapiga.
Lakini usipojua kama kuna maadui watakupiga. Ina maana wanakuvizia. Nashangaa ngumi dabo dabo tu, ta ta ta. Kichwa wiki nzima unaumwa kichwa. Unaumwa nini? Unaumwa nini? Unashangaa wewe tu kila mpango mzuri unafanya nini? Unayayuka. Ila mpango mbovu mbovu ndio akili yako inakuwa timamu. Inakuwa nini? Inakuwa nini? Inakuwa nini? Ngoja hiyo na mtu nani, mtu yani anakumbuka nani? Anakumbuka sherehe ya mtu kuliko kukumbuka mipango yake. Yeah? Sasa unafikiri ni sawa kwamba mtu anakamatwa? Hebu sema leo ninatangaza.
Leo natangaza.
Kila mmoja ashughulikie na maadui zake. Ashughulikie nini? Ashughulikie nini? Mimi nao kwangu, nao nini? Kila mmoja leo afanye nini? Ashughulikie. Sasa ukazubazuba kusema hivi, baadaye mtu kaja atakuja kushughulikia na maadui zangu. Shauri yako. Bwana Yesu sana.
Amen.
Kila mmoja ashughulike na nini? Ashughulike na nini?
Maadui zake.
Maana hata wakati mwingine utakipigia hapa maadui zako, ukipata kale kanani, kale kamlango wako kamefunguka, unaanza kulipiga chenga. Unapiga nini? Unatafuna wewe, unafanya nini? Unatafuna huko, alafu unakuja na nani, unaona? Unakuja ametenda mema huyu Yesu, ndio maana. Hebu sema natangaza au maadui wanainuka mbele yangu, naamuru wapigwe, naamuru wapigwe, ambao hawataki nipate uwanja, ambao hawataki nizae watoto, ambao hawataki nipige hatua, ambao hawataki nisonge mbele, ambao hawataki maisha yangu yawe mazuri, ambao hawataki nimtumikie Mungu. Nawapiga, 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 nawapiga maadui yote wa kike, maadui yote wa kiume, maadui yote wa kichawi, nawapiga, nawapiga Kwenye baraka, waliosimama kwenye elimu, waliosimama kwenye baraka, nawapiga, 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 nawapiga kwa jina la Yesu. Hao maadui walioleta magonjwa, hao maadui wanayepanga ajali, hao maadui wanayepanga hasara, hao maadui wanayepanga mauti, sambaratika kwa jina la Yesu. Nawasambaratisha, nawasambaratisha, nawasambaratisha. Bwana umeniahidi watapigwa mbele yangu, na mimi leo nawatandika, nawatandika, na mimi leo nawatandika mbele yangu, na mimi leo nawatandika mbele yangu. Watanitokea kwa njia moja, wasambaratika kwa jina la Yesu. Sema watanitokea kwa njia moja, watatawanyika mara saba. Sema nawasambaratisha walioharibu afya, walioharibu afya, waliopanga mipango mibaya kwa watoto, kwa watoto, kwa watoto kwenye taifa la Tanzania. Tunawasambaratisha maadui wote wa taifa, maadui wote wa taifa kwa damu ya Yesu tunawasambaratisha. Wanataka kukimbia na keki, wanataka kukimbia na keki, tunawasambaratisha hao maadui wote, tunawasambaratisha waliobeba keki ya taifa ili wakimbie nayo, tunawakamata. Leta tugawane hapa kwa jina la Yesu. Leta hiyo keki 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 kwa jina la Yesu. Leta kwa jina la Yesu. Tunawakamata maadui wote wa Tanzania, tunawafyeka kwa jina la Yesu, tunawafyeka kwa jina la Yesu. Hao maadui wa kanisa tunawafyeka kwa jina la Yesu, tunawafyeka kwa jina la Yesu, tunawasambaratisha. Sema nawasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Alafu Bwana ukienda mstari wa 8 anakwambia na Bwana ataziamuru hizi baraka zije na zitakupata. Sasa kumbe wakati mwingine kuna baraka Bwana anakuwa ameziamuru lakini zinaishia mikono ya maadui. Inaishia nini? Wewe uwezekani umeokoka na miaka 30 na miaka nini? Alafu usiwe na kitu chochote ambacho unaweza ukamtukana nacho Mungu, ukajivunia nacho Mungu. Usiwe na kitu cha namna hiyo. Hebu sema nakataa mimi kwa jina la Yesu. Leo sema tena nakataa mimi kwa jina la Yesu. Hebu sema tena nakataa. Sema tena nakataa. Alafu nafika kajitu kingine hata Mungu anaanza kukutukana sasa ya yule anaona kanisani kila siku, mbona hata una kitu, mbona hata una nini? Hebu sema nakataa uopuzi kwa jina la Yesu. Rudia tena sema nakataa. Sema nakataa. Sema nakataa. Pigie Mungu wako makofi, sema au maadui wote walionitokea kwa njia moja, walioleta magonjwa, walioleta hasara, sema nawasambaratisha, sema nawasambaratisha, sema nawasambaratisha. Bwana ataamuru wapigwe mbele yangu, sema nawapiga, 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 nawapiga. Sema na baraka zinanipata kwa jina la Yesu, na mimi na ndoa yangu na mke wangu na watoto wangu na mume wangu tunakuwa vichwa, tunakuwa vichwa kwa jina la Yesu. Hatutakuwa mkia. Roho ya mkia tunaikataa, roho ya mkia tunaikataa, roho ya mkia tunaikataa. Sema tunaikataa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu sana. Ndio maana utakuta mtu eti ameokoka na Mungu kabisa, hivi ana afu anaogopa kuzaa. Anaogopa kufanya nini? Ameokoka kabisa alafu ana Mungu. Anaogopa kufanya nini? Kuzaa. Maisha yetu magumu. Maisha nini? Maisha nini? Unafikiri kama Yakobo angeenda kwa mfumo wa kwako tungepata nani kabila 12 tungezipataje? Kijana changamka. Sikiliza watu. Bwana Yesu sana. Piga Mungu wako makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema siogopi mimi, sema sio tena. Hebu jipige kifua, sema siogopi mimi. Sema tena siogopi, siogopi, siogopi mimi kwa jina la Yesu sema. Wewe unataka kubania bania kumbe kuna wasiki huko ndani huko. Kuna nini? Bwana Yesu sana. Jamani hivi kama mzee nani Yakobo angeishia tu hapa nani kwenye 9. Kwenye ngapi?
Mchungaji Yakobo alikuwa na wanawake wangapi?
Kwani wanawake nani? Alikuwa nao wengi. Wewe unataka niambie kama nani, ina maana wewe mtu mmoja hawezi kupiga 12?
Mtu mmoja hivi.
Mbona kuna mama mmoja nimeona ana miaka, nimeona nani amepiga watoto 13. Watoto ngapi?
Miaka mingi.
Ndio. Wewe usiseme miaka hii, useme nini? Ni kwa sababu unaogopa tu maisha, unaogopa nini? Unaogopa nini? Usiogope maisha. Wakati mwingine sio akili yako, ni maadui tu wamechomoa fuse, wamechomoa nini? Wamechomoa nini? Wamechomoa ile fuse pale. Hebu sema sisi tunazaa. Piga Mungu wako makofi kwa jina la Yesu.
Sema sisi tunaongezeka. Sasa amesema tutalijazaje kanisa kama unaogopa ogopa? Sema nakataa uoga kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa uoga huo kwa jina la Yesu Kristo. Sema nazaa kiuchumi kwa jina la Yesu Kristo. Sema naongezeka kwa jina la Yesu Kristo. Sema naongezeka kwa jina la Yesu Kristo. Sema napiga hatua, napiga hatua. Sema napiga hatua, napiga hatua. Sema nakataa uoga kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie wewe nyamaza kimya, usinifundishe uoga. Bwana Yesu sana. Hebu gonga na mwenzako, sema mimi siogopi. Sema ninazaa kiuchumi kwa jina la Yesu Kristo. Sema siogopi maisha. Sema tena siogopi maisha. Bwana Yesu sana. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka wa kwetu. Sema mwaka ni wa kwetu. Sema tunapiga hatua. Sema tunapiga hatua. Sema Mungu ametubariki. Sema tena Mungu ametubariki. Sema tena Mungu ametubariki. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafanya mambo makubwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafyeka wa maadui. Sema nafyeka wa maadui waliopanga nilie, nihuzunike, niumwe. Sema nawafyeka fyeka kwa jina la Yesu. Sema nawafyeka fyeka kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Mungu wako makofi. Sema zipo baraka. Sema tena zipo baraka. Lakini wako maadui wanapambana kuzuia nini? Hizo baraka. Sema hawataweza kutuzuia kwa jina la Yesu Kristo. Sema hawataweza kunizuia mimi kwa jina la Yesu Kristo. Hebu angalia tena kitabu cha Yeremia 11 na mstari wa 18. Kitabu cha Yeremia ile sura ya 11 na mstari wa 18.
Tena Bwana akanijulisha haya,
Nasema tena Bwana akanijulisha haya, mimi nikayajua,
nami nikaijua, ndipo uliponionyesha matendo yao.
ndipo uliponionyesha matendo yao.
Lakini mimi nalikuwa kama mwanakondoo mpole
Lakini mimi nilikuwa kama mwanakondoo mpole
achukuliwaye kwenda kuchinjwa,
achukuliwaye kwenda kuchinjwa,
wala sikujua ya kuwa wamefanya mashauri kinyume changu,
wala sikujua kwamba wamefanya mashauri kinyume changu, wakisema,
wakisema, na tuuharibu mti pamoja na matunda yake,
na tuuharibu mti pamoja na matunda yake,
tumkatilie mbali atoke katika nchi ya walio hai,
na tumkatilie mbali na asiwepo katika nchi ya walio hai,
ili jina lake lisikumbukwe tena.
ili jina lake yani usahaulike. Ufanye nini? Ufanye nini? Usahaulike. Yaani huyu Bwana anakuambia kwamba ndipo Bwana akanijulisha, ndipo Bwana afanya nini? Akamjulisha, kwa sababu alikuwa karibu na Bwana. Alikuwa karibu na nani? Alikuwa karibu na nani? Ndio akamjulisha kwamba kuna maadui ambao wanafanya mashauri kinyume na wewe. Hayo mashauri wanayofanya, wanataka kwamba wauharibu mti pamoja na matunda yake. Pamoja na nini? Pamoja na nini? Pamoja na matunda yake. Wanasema wala asikumbukwe katika nchi ya walio nini? Walio hai. Yaani asahaulike kabisa. Ila yeye kwao alikuwa kondoo. Alikuwa anachukuliwa kama kwenye nani, kama kwenye sikukuu ya kuchinjwa ndio alikuwa anapelekwa vile, alikuwa na nani, alikuwa anapelekwa. Kwa nini? Lakini baadaye ndo akaja akashtuka, akaja kufanya nini? Akaja ndio Bwana akamjulisha. Kwa hiyo kama kwa Yeremia alipanga hayo, hata na wewe uko kazini pale unaweza ukawa kondoo kwao, wakakukorogea paka na chai, lakini kumbe ina sumu ndani. Kumbe ina sumu nini? Kumbe ina sumu ndani, yani ina sumu ndani. Lakini ikatengenezwa tu special kwako. Wakwambia kunywa tu, kunywa tu, nani kunywa tu, ila ni special tu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kwako. Lakini kumbe ina lengo la kutoa uhai wako. Kwa hiyo wale watu walikwenda pale walikuwa kama yeye alikuwa kama kondoo, yani maana kuwa kama kondoo, alikuwa mwema kwao. Alikuwa mwema tu kwao kwa sababu alikuwa anajua kwamba wako pamoja nao. Lakini Bwana anamjulisha kwamba Bwana, kaa macho, wako watu wanataka kuharibu mti pamoja na matunda yake, wakufutilie mbali kabisa, wakufutilie mbali, wala usionekane wala usikumbukwe. Hebu sema, Bwana Yesu, na mimi kwa ndugu zangu, kwa marafiki zangu, kwa majamaa zangu, kwa washirika wenzangu, nimekuwa kama kondoo anayechukuliwa kwenda kuchinjwa, lakini leo natangaza, achinjwi mtu hapa, achinjwi mtu hapa.
Achinjwi mtu hapa, hamtaharibu matunda, hamtaharibu mtu wake. Ninakataa, nakataa, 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 nakataa. Mnataka nife leo, hafi mtu hapa, hafi mtu hapa. Mnayetuma uchawi, mnayetuma presha, mnayetuma magonjwa ya kuumwa macho, ya kuumwa na miguu, mimi nakataa, mimi nakataa. Mnayetuma hiyo nguvu ya kuharibu mimba, mimi nakataa. Leo ninatangaza, iwe hapa Tanzania, iwe kule Kenya, iwe Marekani, iwe Sudani huko, tunakataa, tunakataa kwa damu ya Yesu, tunakataa kwa damu ya Yesu. Iwe ni kule Burundi, iwe ni kule Kongo, tunakataa, tunakataa kwa damu ya Yesu. Wote wanaotaka kuichukua kama kondoo wanichinje, leo nawafyeka fyeka, leo nawafyeka, omba, leo nawafyeka fyeka, leo nawafyeka fyeka, leo nawafyeka fyeka. Nakataa, afi mtu hapa kwa jina la Yesu, afi mtu hapa kwa jina la Yesu. Ninakataa hiyo roho kwa damu ya Yesu. Nasambaratisha, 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 nasambaratisha. Mnachukua watoto wangu, mnachukua watoto wangu, mnachukua mume, mnachukua mke. Leo ninatangaza, ninawasambaratisha. Mnayefanya naye vita, ninawasambaratisha, ninawakatakata sasa, ninawakatakata sasa. Hayo mapresha ya kipepo, hayo masukari ya kipepo, tunakata, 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 tunakata. Haya maroho ya kipepo nayasambaratisha, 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 nayasambaratisha. Leo hii, leo hii nasambaratisha hiyo mipango yao, hiyo mipango yao. Sambaratika haraka, hiyo ajali mliyotega, hiyo ajali mliyotega, tunasambaratisha, tunakataa. Tunakataa kila taarifa ya misiba, tunakataa hiyo taarifa ya misiba. Leo nakataa, nakataa, leo nakataa, nakataa, leo nakataa, nakataa kila mpango mbaya wa maadui, nasambaratisha, nawashushia moto, nawashushia moto. Neno la Bwana ni moto ulao, neno la Bwana ni moto ulao. Bwana Yesu sana. Unabadilika kulingana na mazingira. Anza na kondoo, anza na nini? Anza na nini? Na kondoo. Lakini kwa mazingira anakataa, unakuwa simba wa kabila la Yuda. Unakuwa nini? Nimekuwa kondoo, yaani ni kondoo, ni kondoo, lakini mazingira yamekataa, usilazimishe. Utachinjwa. Utafanya nini? Utachinjwa. Na ukishachinjwa nani? Na watu wa nani? Wakawii wanaanza kutoa makochi. Watu wachelewi. Wanaanza kutoa nini? Makochi. Wanaanza kuuliza turubai liko wapi? Viti vya kukodi tunavipata wapi? Wanaanza nani? Wanaanza kuuliza. Sasa watu watakaje kaje bila, watakaa hapa tu bila chai. Kitu gani wale watu? Yaani mikakati inaanza haraka haraka, mikakati inaanza nini? Lakini kumbe wewe tu uling'ang'ana kuwa kondoo. Akasema mimi nawatupa katikati ya mbwa mwitu wakali. Yaani ndio Yesu alimekutuma wewe katikati ya mbwa mwitu nini? Wakali. Sasa unajua kwamba jinsi ambavyo mbwa mwitu wanavyopenda mbuzi, ambavyo wanavyopenda kondoo, utatoka salama kweli? Hebu sema kwamba aliwe mtu hapa, aliwe mtu hapa. Hebu sema tena, aliwe mtu hapa, aliwe mtu hapa. Sema aliwe mtu hapa, aliwe mtu hapa. Kwa hiyo unawazumu wale, tukisema wazumu hivi, ukishaona hivi unaona kwamba ni mbwa mwitu. Sasa kama ni mbwa mwitu hapa, nageuka na kuwa simba wa kabila la Yuda. Na kuwa simba wa kabila la nini? La Yuda. Kwa hiyo akitazama hivyo unakuwa kushangilia, wanakuja nataka kuanza kushambulia, wanasema kumbe ni simba. Kumbe tulikosea sisi kuangalia, tulikosea kuangalia. Wanatafuta mzembe mzembe mwingine, wanatafuta nini? Ukiwa mzembe mzembe utakufa kabla ya wakati wako, au usipokufa kabla wakati wako, nataka nikwambie utakuwa na uchumi wa shida. Usipokuwa na uchumi wa shida, nataka nikwambie kwamba utaandamwa na magonjwa, yaani uwe mwili wa kwako, lakini hautakaa ufurahie. Utakaa ufanye nini? Ufurahie. Maana hapo kwenye mkono panauma, kwenye kiuno panauma, goti linauma, kichwa, utosi wa kichwa unaumwa. Nataka nikwambie ukiwa mzembe, sema nakataa kwa jina. Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Kataa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mchungaji niombee, naambia nikuombee nini? Anasema hata mimi sijui niombee nini. Namuuliza kwa nini? Anasema yaani mtumishi acha kila mahali pananiuma. Kila mahali, kila mahali panafanya nini? Panauma. Lakini sio umekuwa mzembe mzembe. Umekutana na mbwa mwitu, umekutana nini? Na mbwa mwitu wale wananyofua kila mahali, wananyofua nini? Wananyofua nini? Wananyofua kila mahali. Lakini utakuwa unakwenda unakuwa kama simba wa kabila la Yuda.
Yuda.
Lakini Bwana anamjulisha Yeremia, anamjulisha kwamba hawa watu bwana wamefanya mashauri kinyume chao. Anasema japokuwa mimi nilikuwa kama kondoo kwao achukuliwa kwenda kuchinjwa. Kumbe jamaa anasema tuuharibu mti pamoja na matunda yake.
Ili asikumbukwe katika nchi ya walio hai. Bwana Yesu sana. Watu nataka kuambia kwamba watu wana nani? Huzuni tunakuwepo pale wakati bado upo pale wanakuangalia angalia. Lakini wakisha kuweka kwenye nani kule? Wakisha kuweka pale, wanasema hivi jamani tuwahi nyumbani tukanawe mikono. Hata wale wafiwa washikwage mikono tena. Sio kama wamefanya tathmini. Washikwage hata mikono tena, wanaanza kufanya nini? Wanaanza kutembea, wanaanza kutembea wenyewe, wanaanza kutembea wenyewe, wanaanza kutembea wenyewe. Siku ya kwanza, ya pili, watu wameshasahau, wanaanza kugawana na nguo. Wanaanza kugawana nini? Wanaanza kugawana na nguo. Yeye amekwenda kwenda pale nani mpaka vita naanza, kama ulikuwa na mali mali mpaka naanza kusema mimi alikuwa karibu sana, mimi alikuwa karibu sana, hata kuna mambo fulani hata mimi alinani, kuna saizi kuna sera ambayo kuja sema hivi. Mimi alikuwa rafiki yangu sana, hata kuna mambo fulani mimi aliniambia ambayo niambia nisimwambie mtu yote. Labda siku tu kwenye nani pale ndio tutakuja niongee. Tutakuja fanya nini? Kwa nawacha familia nzima anasema alimwambia nini, alimwambia nini, alimwambia nini. Wewe unasikia hata bwana mmoja kuna nani wakati rais wetu Magufuli amekufa. Anasema kuna mambo mimi aliniambia ambayo kumwambia mtu yoyote. Ila kwa hiyo msiba ukiisha nitakunong'oneza mheshimiwa rais. Sasa pale kuna siri ya ajabu. Anaweza kusema kwamba aliniambia kabisa, aliniambia pia aliniambia na akanong'oneza kabisa, akasema kwamba kwa sababu akifa yeye akasema mimi uniache kwenye nafasi yangu hii usiniguse. Bwana Yesu apewe sana. Haleluya, haleluya. Sema tunapiga hatua, tunapiga hatua. Sema tunapiga hatua, tunapiga hatua. Sema nasonga mbele. Sema tena nasonga mbele. Sema tena nasonga mbele. Sema mwaka ni wa kwangu. Rudia tena.
Mwaka wangu.
Rudia tena.
Mwaka wangu.
Rudia tena.
Mwaka wangu.
Rudia tena.
Mwaka wangu.
Umeanza kujua watu jinsi walivyo. Wangapi wanapata picha? Kuna heshima fulani sasa unaipata kwa sababu na ule mume. Na kuna heshima fulani unaipata kwa sababu na ule mke. Unapata? Na nyinyi watoto mnapata ile heshima fulani kwa sababu mama yupo. Mama. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo ni vizuri, hebu mwambie mwenzako, ni vizuri kujitengenezea msingi wewe mwenyewe. Ni vizuri? Ni vizuri? Ni vizuri? Nipigie makofi, mpigie Mungu wako makofi hapo, jipigie na wewe mwenyewe. Jipigie tena makofi. Kwa hiyo pale watu wale tunapoona ni wa maana, basi tuombe sana. Tufanye nini? Tuombe sana. Tusisubiri mpaka tatizo litokee ndio tuanze, utatumia nguvu kubwa. Tumia nini? Tumia nini? Nguvu kubwa. Lakini tukiwa hapa duniani tunategemeana. Hebu sema tena, tunategemeana. Kutiana moyo, kutiana nini? Wengi sana wanakufa leo mapema kwa sababu kuna watu waliokuwa wakifika kwenye mambo fulani wanaweza wakawaeleza kitu. Sasa kumtafuta mtu tena atakayemwamini ambaye anaweza kumueleza kitu na akasimama pamoja naye inakuwa kazi tena. Inakuwa nini? Inakuwa nini? Ndio inabidi tu ajinyonge na tai yake kama mchungaji hapa, ajinyonge nayo tu shingoni mpaka pa nini? Mpaka nini? Hebu sema, Baba wa mbinguni, nipe neema ya kutembea na wewe siku zote za maishani mwangu, za maishani mwangu, za maishani mwangu. Elisha alimheshimu Eliya, Eliya ikamsaidia hata kuvuka ule mto Yordani. Asingemheshimu sijui angevukaje. Bwana Yesu sana. Kilimsaidia pale, angalia jamaa ametupa lile vazi pale, maji akakauka, kwa akaenda kuangalia, akaenda kumheshimu, akamwachia lile vazi, akamwachia. Akamwachia. Alipomwachia lile vazi, basi tunaona Elisha naye akatupa lile lile, basi akamnani. Na ile miujiza yote aliyoifanya nani? Aliyoifanya Eliya, tunaona Elisha naye afanya nini? Anaifanya naye anaongeza kama hata miwili hivi anaiongeza. Kwa sababu alinyenyekea kwa yule Bwana, akamfundisha mbinu zote, akampa maarifa yote. Lakini laiti tungejua kwa kwamba nani shetani jinsi anavyotusagia meno, anavyohangaika na sisi usiku na mchana. Nataka nikwambie kwamba tungeendelea kulimheshimu Mungu, tungeendelea kukesha na kumtafuta Mungu, kwa sababu shetani hana huruma. Nikwambie sasa, shetani hana huruma. Rudia tena, shetani hana huruma. Sema tena, shetani hana huruma.
Anaweza kauchakaza mwili wako mpaka mwenyewe ukashangaa. Mpaka ufanye nini? Yaani ukijiangalia kila mahali, yani hata ujitamani. Kwa sababu jinsi alivyokuchakaza. Lakini msaada wetu unapatikana wapi? Ni pale kwa Bwana, pale tunaposimama na Mungu. Hebu sema leo, maadui wote hawatasimama, hawataniweza, hawataniweza. Sema hawataniweza. Sema na wasambaratisha. Hiyo mipango yao yote imesambaratika. Sema hawaniwezi kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema hawaniwezi kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema napokea baraka za Mungu zinamiminika kwenye maisha yangu, na baraka hizi zitakuja na zitanipata kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema nafanikiwa, nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo hai. Nimalizie tu kitabu cha Luka hapo, alafu tukamwombe Mungu. Kitabu cha Luka sura ya 10. Unaandika, unaweza kuandika kuanzia ile 17 mpaka 20. Mimi nianzie mstari wa 18. Kitabu cha Luka mtakatifu mstari wa 18. Luka mtakatifu 10 mstari wa 18. Ila unaandika, unaweza kuandika kuanzia 17 mpaka 20. Soma.
Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Akawaambia, Nilimwona shetani akaanguka kutoka mbinguni kama umeme.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge,
Tazama, nimewapa amri. Hebu sema tena amri ya kukanyaga nyoka na nge
na nguvu zote za yule adui,
na nguvu zote za yule. Sema tena na nguvu zote za yule adui,
wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Wala hakuna kitu kitakachonizuru mimi. Hebu tuseme wote kwa pamoja, sema 1 2 3. Kuna wengine mna nani? Tumepata wote Luka 18. Luka yote sura ya 10 ile na mstari wa 18. 1 2 3. Ametupa amri. Sema nimepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Sema leo ninakanyaga yule shetani na wafuasi wake na kazi zake, na wakanyaga kanyaga hawatasimama. Aliyoninyanyulia mauti anakanyaga kanyagwa, aliyoninyanyulia hasara anakanyaga kanyagwa, aliyoninyanyulia magonjwa anakanyaga kanyagwa, aliyoninyanyulia vita anakanyaga kanyagwa, aliyoniandalia vita ya maneno, ya kusingiziwa, ya hasara, ya kuibiwa, ya kuvunjika kiungo, hiyo vita ninawakanyaga kanyaga, ninawakanyaga kanyaga, haitafanikiwa, haitafanikiwa kwangu mimi, kwa mume, kwa mke, haitafanikiwa. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unaombea wote, kwa sababu kama mume wako akipata shida bado utateseka nao wapi? Pale hospitalini pale. So utasema huyu ni mke wako, utasema nini? Utakuwa unalala naye pale, una nini? Mpango wako na nini? Kwa hiyo unaweka ulinzi, unaweka nini? Unaweka nini?
Ulinzi.
Usiseme shauri yake kule, a a. Nikikunani gusa pale nitakula naye uchumi wako, utakula nini? Utakula nini? Haimaanishi unampenda, haimaanishi umpende. Omba ili asipate nini? Madhara. Leo utaingia kwenye nini? Ni kwenye shida. Mtu mmoja ananiambia kwamba anamuuguza nani mke wake, amemuuguza sijui miaka 7 sasa anauguzaga tu. Anafanya nini? Anafanya nini? Kwa ni tabu, inakuwa nini? Inakuwa nini? Kwa hiyo omba. Fanya nini? Mwambie kwa kwamba nani pasiwepo na ajali yote, sio kumuuma pasipokuwa na utaratibu, pasipokuwa na nini? Pasipokuwa na nini? Unaweza kusema mbona hata kwenye Biblia yule alikuwa miaka 38. Sasa unataka nani? Unataka 38? Lazima utaporomoka nani? Magonjwa muda mrefu yanakula uchumi wote. Ndio hiyo shida yake. Ndio nini?
Shida yake.
Hata kama ulikuwa yataanza mpaka wakati ule kama yule mama Sunana alishiwa vyote mpaka watu wakamkimbia. Miaka 12 tu watu wakakimbia. Wakafanya nini? Sasa wakati mwingine huna uchumi ndio unakuta ndio wakati mwingine ni hivyo shida ya vitu vya dhuluma. Unajua vitu vya dhuluma ni mbaya. Leo unaweza ukajiona kama unaneemeka, unafanya nini? Tumekuweka hospitalini kule, wewe unaiba madawa, unaiba nini? Watu wanakufa, unafanya nini? Yaani ni laana mbaya, mbaya kweli kweli. Maana ile dawa wewe umeenda kuuza umejiwekea pesa wapi? Umejiwekea wapi?
Wewe ni askari polisi, umemsingizia mtu huko, mmekula dili tu ukasema ni huyu hapa, akafungwa kule gerezani. Nataka nikwambie na wewe hautakwepa. Wewe yaani ukikwepa watoto wako au wajukuu lazima watumikie hiyo adhabu. Hii ndio maana shida ya kufanya ubaya. Kufanya nini?
Ubaya.
Yaani jitahidi kutenda mema hata kama nani unaga roho ya kutenda mema, jitahidi tu kwa ajili ya faida ya vizazi vinavyokuja vya kwako. Bwana Yesu sana. Leo sisi tunasema mimi niko mbaya kweli, nataka nikwambie utatumikia. Wakati mwingine leo unatumikia hapa, unatumikia adhabu ya mababu ya nini? Ya nini?
Mababu.
Hii ndio maana unakushangaa unasema hivi, mbona jamani, mbona nani? Mbona nimeibiwa? Mbona nimepoteza? Mbona ninaumwa? Kuna shida wapi? Sema nakataa.
Nakataa.
Hebu sema tena nakataa.
Nakataa.
Hebu sema tena nakataa.
Kataa.
Hebu sema tena nakataa. Kutumikia adhabu ya watu wengine.
Tumikia adhabu Ya watu wengine.
Ya watu wengine.
Ya watu wengine.
Sema ya watu wengine. Sema ninakataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na Mungu akikupa nafasi itumie vizuri. Hii nafasi amekupa kwa ajili ya wengine, sio kwa ajili ya kwako. Kwa ajili jifunze hata kwenye mti wa maembe. Inatoa maembe makubwa alafu ya hii. Ifanye nini? Ifanye nini? Inatoa mapapai mazuri alafu mapapai yale yafanye nini? Haya. Kwa ajili ya watu. Kwa na Mungu wakati mwingine anapokuweka kwenye nafasi amekuweka kwa ajili ya watu wengine. Usianze kujidai, usianze kufanya nini? Usianze kufanya nini? Usianze kufanya nini? Ndio maana mama mmoja hivi alipata kazi, alipata nini? Alipata kazi akawa na mshahara mkubwa, akamzidi mume wake, akaanza dharau, akaanza nini? Akaanza nini? Utanieleza nini wewe? Si na nini na nini, si na nini na nini? Nani? Haikupita hata wiki. Kafukuzwa hata na kazi. Kafukuzwa nini? Kafukuzwa nini? Karudi tena pale, karudi pale. Yule mwanaume akawa ni mtu mwema, hakulipiza kisasi. Akawa anamwachia tu hela kula kama kawaida. Lakini angekuwa mpole, angekuwa na adabu. Yaani nataka kwamba unapokuwa na adabu unaendelea kuheshimiwa, unaendelea kuheshimiwa, unapoheshimiwa. Shida ya sisi unani wanadamu, yaani neema ikitokeza unaanza kiburi, unaanza kufanya. Unaanza kufanya nini? Ukileta tu kiburi kwa Mungu, uinuki tena. Uinufanye nini? Ufanye nini? Ufanye nini? Pepo moja tu limetoka tayari unataka watu wote waanze kutembea kuita mtumishi mtumishi. Ah ah. Wewe bwana wewe tulia, fanya nini? Fanya nini? Kipigie makofi, sema natulia kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa roho ya kiburi kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa roho ya kiburi kwa jina la Yesu Kristo. Ukitaka upate nyumba nyingine na nyingine na nyingine, endelea kunyenyekea. Endelea kufanya nini? Usilete dharau, usilete nini? Utaendelea kubarikiwa, utaendelea kustawi, utaendelea kufanikiwa, utakuwa juu. Hata wale maadui wakinyanyuka pale, kwa sababu wewe mmeshikamana na mume wako, mmeshikamana na mke wako, hawawezi, hawaharibu kitu chochote. Sema na wakata kata kwa jina la Yesu Kristo. Maana Biblia inasema kwamba nini, wakiwa wawili watakapovamiwa na mtu mmoja watamwangukia wote kwa pamoja. Si Biblia inatueleza namna hiyo? Si neno la Mungu linatuambia? Linatuambia namna hiyo. Tunamwangukia wote kwa nini? Kwa nani, kwa nguvu, hebu sema tena kwa nguvu moja. Hebu sema tena kwa nguvu moja. Sema tunakwenda kwa nguvu moja mpaka tunamchakaza shetani kwa jina la Yesu. Sema anachakaa anachakaa. Sema anachakaa anachakaa. Hawezi kuharibu uchumi wetu wala maisha yetu. Sema hayataharibika kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana Bwana anasema ametupa mamlaka. Sema mimi hapa nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Sema nimekanyaga kanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Sema nimekanyaga kanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ashindwe na jambo lolote. Mungu ni mwaminifu sana kwenye maisha yetu. Lakini shida, wako watu ambao hawataki tufanikiwe. Wako watu ambao hawataki tuinuke. Wako watu ambao hawataki tufanikiwe. Ndio maana Yesu mwenyewe akasema wale maadui zangu wote wasiotaka ni watawale waletwe hapa wachinjwe mbele yangu. Unaweza kupata Luka 19 hiyo nani mstari wa 27 asema waletwe hapa wafanye nini? Wachinjwe. Kwa hiyo kumbe kuna watu bila kuwashughulikia huwezi kunyanyuka. Kuna watu bila kuwashughulikia huwezi kuwa na afya nzuri. Kuna vitu bila kushughulika navyo huwezi kupiga hatua mtoto wa Mungu. Huwezi kupiga nini? Hatua mtoto wa Mungu. Na nataka nikwambie kwamba kadri unavyomtafuta Mungu ndio endelea kutafuta sana kuwa karibu na Mungu ili uendelee kujulishwa mipango ya adui. Kwa sababu wewe kadri unavyokuwa na bidii kwa Mungu ndivyo na wenyewe shetani anavyokuwa na bidii kupambana na wewe. Kadri unavyomtafuta Mungu kwa bidii, kadri ndivyo unavyoongeza jeshi la kupambana na wewe. Tunawashindaje? Ni pale unapokuwa karibu na Mungu. Tunaona akawatuma wawili wawili, alipowatuma wawili wawili kwa sababu walikuwa wamenia mamoja, wakamwona shetani anaanguka kutoka Mbinguni kama umeme, akawa anaporomoka, kwa sababu wamepeleka ujumbe kwa nia moja, wamepeleka kwa nguvu moja. Hata na sisi hapa tukinia kwa nguvu moja, inakuwa kama sauti ya mtu mmoja. Tukiwa kama sauti ya mtu mmoja, na nakwambia tunauchakaza ufalme wa shetani na tunatembea kifua mbele kwa jina la Yesu Kristo. Tunatembea nini? Tukawa nani, tunania nini? Moja. Hata kwenye ujenzi wetu kanisa tukania mamoja, tukania nini? Mamoja. Kazi ni nyepesi. Kazi ni nini? Kazi nini? Kazi ni nyepesi. Lakini shetani anachokifanya ni kuleta mgawanyiko, yani pale pale kwenye mpango wa pamoja wawepo maadui pale pale. Wawepo nini? Ndio maana jambo la kushangaza, jambo la kufanya nini? Unakuta mtu ameteuliwa na rais. Ameteuliwa nini? Ameteuliwa na rais na anamlipa mshahara, lakini bado anageuka na kuwa adui wa rais. Utakuta mtoto umemzaa mwenyewe, umemzaa mwenyewe na umemlea mwenyewe, umemlea mwenyewe, bado anageuka na kuibia. Anafanya? Umemzaa mwenyewe, umempa na maelekezo na nini, bado anaacha maagizo ya kwako, anashika maagizo ya kijana aliyompa pizza. Aliyompa nini? Anaacha masomo. Kwa hiyo ni jambo la ajabu. Imekuja anasema alinipa pizza, alinipa nini? Sasa pizza ndio ikuletea upate mimba. Wewe hiyo ni sawa? Ndio maelekezo ambayo umempa. Eh?
Hapana.
Ah, twende taratibu, ndio maelekezo ambayo umempa.
Hapana.
Hapana. Lakini yani sasa si ni mfumo wa shetani, yani wa kugeuka na kugeuka na kufanya nini?
Geuka na geuka.
Kufanya nini?
Geuka na geuka.
Hiyo ni nzuri.
Sio nzuri.
Eh? Nimeona mkoa fulani vile mama nani kabinti kamempola baba nani kamempola baba akamchukua baba kwa mke wake. Yaani mama akaachwa hewani, mama akaachwa. Sasa sio jambo nani? Ndio maana nani wanawake wengi sana nani hawaamini hata watoto wao, yani ukiwa karibu sana na mzee nani mtakuwa mna ugomvi na mama. Hawaamini sana. Hawaamini sana haya. Wewe jifanye wewe na kelele muda wote, si baba si nani nani, wewe na karibu. Mtashangaa mama anakuchukia tu. Sasa useme mama ananichukia sana, nani anakuchukia sana. Ule ukaribu taki. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo ninatangaza hiyo mipango ya shetani juu ya maisha yangu, naisambaratisha. Waliotega mitego njia panda, ninasambaratisha. Waliotega mitego kwenye kona ya nyumba, ninasambaratisha. Waliotega mitego kwenye basi, ninasambaratisha. Wanayetaka nifukuzwe kazi, wanayetaka nife kwa ghafla, nianguke chooni, bafuni, nife, leo nasambaratisha hiyo mitego yao wanayonifuatilia kwa njia ya ndoto, majini mahaba, mpaka wananichanganya. Leo nawasambaratisha, leo nawasambaratisha, leo nawasambaratisha. Huyo mwanamke wa kipepo namkatilia mbali, huyo mwanaume wa kipepo namkatilia mbali, najitenga nao kwa damu ya Yesu. Neno la Bwana linasema maadui zangu wanainuka mbele ya Godfrey, Bwana ataamuru wapigwe mbele yangu. Leo wanapigwa. Kila adui aliyonyanyuka kwenye huduma anapigwa kwa jina. Jipigie makofi, sema amepigwa, amepigwa. Sema amepigwa, amepigwa. Sema amepigwa, amepigwa. Sema amepigwa, amepigwa. Sema Bwana Yesu, huyo adui anayeharibu vyanzo vya baraka vya mafanikio yangu, wanaweka kikao usiku na mchana, nao fyeka fyeka, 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 nao angamiza kwa jina la Yesu Kristo. Sema wamefutika. Sema wamefutika. Sema wamefutika. Sema wamefutika. Sema Bwana Yesu, angalia haya maisha nayoyapitia, hujataka mimi mtoto wako niwe hivi. Ulisema pale msalabani, imekwisha. Ni kwa nini ninapita katika maisha ya namna hii? Katika maisha ya namna hii. Leo ninatangaza huyo adui kwenye familia, kwenye maisha yangu, namfyeka, namfyeka fyeka, namfyeka fyeka.
Unaweza kuona kama tunatania tu kama kieleweki kitu, lakini nataka nikwambie kwamba mimi naona kinachoendelea. Sasa ukizubazubaa ni shauri yako. Mimi nitakwambia tu amina, Mungu akubariki, nenda nyumbani. Nimemaliza nini? Kile Mungu alichonipa mimi nimekitoa kwa nini? Kwa nguvu na kwa uaminifu. Kweli kwambia sema hivi, wewe sema tu, hata kama unaweza wewe utaweza kuwa na maswali kwenye akili yako, sema hivi, sasa mimi kweli nitakuwa na maadui? Kama utakuwa una maadui basi umekufa. Unaweza kufanya nini?
Umekufa.
Lakini hamna mtu yote ambaye yuko hai ambaye hana maadui. Yesu mwenyewe alikuwa ni Mungu. Alikuwa nini? Lakini wanadamu waliowaumba wakawa adui zake, wakawa nini? Wakawa nini? Wakawa nini? Nasema mimi mchungaji, mimi nalala tu hata sina ndoto. Ah ah. Ni kwamba tu umeibiwa. Umefanya nini? Yaani wewe unaishi lakini yani tayari umechukuliwa mateka.
Umeibiwa.
Hamna mwanadamu ambaye haotaki. Hamna mwanadamu ambaye afanya nini?
Haotaki.
Ambaye afanya nini?
Anayo.
Ah ah, kila mmoja anafanya nini?
Anaota.
Anaota. Ila tu kinachotokea unaibiwa. Unafanya nini? Unafanya nini? Unaibiwa. Au ishara wakati mwingine ukiwa umefungwa, unaweza usiku nani usione ndoto, usione nini? Usione kama unaota. Ni kwamba umefanya nini? Umeibiwa, umechukuliwa mateka, umechukuliwa nini? Mateka. Sema leo nakataa kuchukuliwa mateka. Sema leo nakataa kuchukuliwa mateka. Sema leo nakataa kuchukuliwa mateka. Sema Baba wa mbinguni, leo ninatangaza hiyo roho ya maadui zangu naisambaratisha, naisambaratisha kwenye maisha yangu. Tunasambaratisha au maadui wote wa kike au maadui wote wa kiume, ninawasambaratisha sasa, ninawasambaratisha sasa, ninawasambaratisha sasa, ninawasambaratisha sasa, ninawakatakata sasa, ninawakatakata sasa, ninawasambaratisha waliokaa kwenye baraka, waliokaa kwenye mafanikio, ninawasambaratisha, ninawakatilia mbali, tunawasambaratisha sasa, tunawakatakata sasa, tunapiga hizo nguvu zao, tunasambaratisha kwa jina la Yesu. Waliokaa kwenye maisha yangu nawafyeka fyeka kwa jina la Yesu, nawafyeka fyeka kwa jina la Yesu. Wanayepanga wanisingizie mwaka, wanisingizie mwaka, na wakafyeka fyeka, na wafyeka fyeka kwa damu ya Yesu. Ninatangaza leo tunamaliza mwezi wa 12, nitakwenda mpaka mwezi wa 12 bila na majeraha yote, bila kuwa na majeraha yote. Sitazuiliwa mahali popote, sitazuiliwa mahali popote. Mlionizuia mara ya kwanza, mlionizuia mara ya pili, natangaza hii ya tatu nimewaona, hii ya tatu nimewaona, ninawakatakata, ninawasambaratisha, ninawafyekelea mbali, hamtasimama kwa jina Yesu. Ninatangaza kwa jina Yesu, hata mnayetufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, tunatamka kwa jina Yesu, nguvu ya Mungu ikuguse hapo hapo, nguvu ya Mungu ikuguse hapo hapo. Natamka baraka za Mungu zikupate hapo kwa jina Yesu. Hao maadui zako wakafe kwa jina Yesu. Wewe unataka kukufukuza kazi, wewe unayeteseka huko kazini, leo nimetamka, pokea neema ya Mungu kwa jina Yesu, ukawashinda hao maadui, ukamshinda huyo bosi wako, ukamshinda huyo bosi wako anayekunena mabaya, anayekusingizia, leo ukamshinde, leo ukamshinde, ukamshinde, leo ukamshinde, ukamshinde, leo ukawashinde, ukawashinde kila aina ya ubaya. Tunasambaratisha hiyo mipango yao, tunaikatilia mbali kwa damu ya Yesu Kristo. Nimetangaza sasa damu ya Yesu, damu ya Yesu ikawaguse huko kwenye YouTube, huko kwenye Facebook. Nimetangaza baraka za Mungu zikawapate kwa jina Yesu. Kila adui aliyenyanyuka mbele yako, iwe kwenye familia, iwe kwenye kazi, iwe kwenye ndoa, na kutangazia kavuke kwa jina Yesu, na kuondolea hiyo vita ya maneno, hiyo vita ya maneno, na kuondolea kwa jina la Yesu Kristo, na kuondolea kwa jina la Yesu Kristo. Tumetangaza sasa nguvu ya ushindi, nguvu ya ushindi kwa jina la Yesu, nguvu ya ushindi kwa jina la Yesu. Tumetangaza nguvu ya ushindi. Nimetamka mkavuke, natamka mkavuke, naondolea kila ugumu, naondolea kila vizuizi, tumeondoa hivyo vikwazo, tumesambaratisha maadui wote wa kike, wa kiume, tumewasambaratisha. Wewe uliyeteseka kwa muda mrefu, umekosa mume, umekosa mke, natamka leo kwa jina la Yesu, hao maadui waliosimama kuzuia huyo mume, kuzuia huyo mke, natamka pokea kwa jina la Yesu, natamka pokea kwa jina la Yesu. Vizuizi vyote vitoweke mbele yako, vitoweke mbele yako. Biashara yako haieleweki, natamka leo ikaeleweke, natamka leo ikaeleweke. Wewe unayetaka kuuza ile nyumba umekosa mteja, natamka ukapatikane kwa jina la Yesu. Wewe unayesumbuliwa na presha, natamka pokea uzima. Wewe unayesumbuliwa na sukari, natamka ukapokea uzima kwa damu ya Yesu Kristo. Tumetangaza baraka za Mungu na watoto wako wasio mikia bali wakawe vichwa kwa jina la Yesu. Tumetangaza huo ushindi na ukombozi kwa damu ya Yesu Kristo. Mpe Mungu makofi.